Honda pale kuna mainjinia wamalize miaka yao 4, ujenzi wa uwanja haujaanza au haujakamilika, wananchi hao watawapiga viboko. Tusiongee wananchi hao. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu, wazee hawa watusaidie tufikie malengo. Yanga ni kubwa sana kuliko mnavyofikiria jamani. Mzee Mangala Tabu alikuwa na utani wake, yeye alikuwa mzee mtani sana Mwalimu Nyerere. Alikuwa anaambia Mwalimu Nyerere, wewe unatawala Tanzania, mimi natawala wananchi wa Young Africans. Utani katika utani, sababu alikuwa anamudu. Na ni kweli ukiwa rais wa Yanga wewe una watu wako, jamii yako kubwa ya watu milioni 20. Tunapofikaga hizi nafasi muelewe uzito wa majukumu ambayo tunakwenda kuyakabidhi hivi sasa. Haya. Napokea maelekezo, lakini ni ngumu sana hii. Maelekezo mengine ni magumu sana. Mseto ananielekeza niwaombe wajumbe walioko frontline warudi nyuma. Kwa mfano mimi namwambiaje mzee Mkuchika, mkakangu Mwape, Miguru, eti mrudi nyuma, na kwa sababu kamati ya uchaguzi ije. Mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kabisa. Yanga oye! Yanga oye! Haya, kakaangu wakili msomi, sasa unaweza ukaendelea na mkutano wako ukiwa hapo hapo, na kama utakuwa na maelekezo yoyote kwangu au kwa secretariat tutakusaidia. Kila la heri, Mungu akubariki sana. Lakini nilibonyezwa na kakaangu Mwape kabla hajamkabidhi mwenyekiti. Ni vizuri, kuna watu waliotangulia mbele ya haki, tumeingia katika jambo la kiuchaguzi. Tuna waasisi wetu, wanachama wetu, wachezaji wetu wako sehemu mbele ya haki. Kwa heshima na kwa ruhusa yako mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, tusimame kwa dakika moja kuombea marehemu wetu, na baadaye mwenyekiti chukua nafasi ya kuendesha mkutano huu. Karibu. Asanteni na tukae. Mwenyekiti.